Nane wa hapa jijini Nairobi wamepata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 tangu kampeni ya kutoa chanjo hiyo kuanza. Idara ya afya ya shirika la huduma kwa jiji la Nairobi inayoongoza kampeni hiyo imesema inalenga kuwachanja wakazi milioni 2.5 wa jiji hili kabla ya mwisho wa mwaka huu. Shughuli hiyo sasa inaangazia sekta ya uchukuzi ambayo ni tegemeo kubwa la uchumi wa jiji hili. Purity Museo anasimulia zaidi.
Onesmus Mwaka yupo hapa katika kituo cha mabasi cha Nairobi kupokea dozi yake ya kwanza ya chanjo ya ugonjwa wa COVID-19.
My own benefit because sasa kama inazuia sasa niko among wale ambao sasa wamezuia hiyo ugonjwa na siwezi ambukiza wengine.
Mwaka anafahamu umuhimu wa chanjo hiyo kwa afya yake na hakusita kufika hapa wakati shirika la huduma kwa jiji la Nairobi NMS lilipopeleka kampeni hiyo ya chanjo mahala pake pa kazi. Anatumai kuwa wenzake watatumia fursa hii kupokea chanjo hiyo.
Sasa waambie hii kitu si ati ni ya serikali unafanyia ama mtu mwingine, it's for your own benefit. So ni vizuri sana kujitolea ukuje uvaccinatiwe na hiyo kazi ishe namna hiyo.
Hii chanjo hata ukichajiwa haina uchungu yeyote. Jambo la muhimu ya kuchajiwa ni kuprevent wewe mwenyewe.
Jopo la kitaifa linaloshughulikia ugonjwa huo wa COVID-19, shirika hilo la NMS kwa ushirikiano na Wizara ya Afya zinaongoza kampeni ya siku 3 ya kutoa chanjo kwa wahudumu wa sekta ya uchukuzi.
We are targeting the matatu owners, the drivers, the passengers, and the conductors in this campaign, and we want to increase the coverage of vaccination campaign, particularly for those within the transport sector.
When more people are vaccinated, it's going to ensure that we'll be able to reopen our economy so that we go back to normal.
We cried to our government to open up for full capacity, which they did. And now we are targeting they open the full economy of 24 hours. That's why we are engaging and encouraging our drivers to get vaccinated and conductors. We are also talking to our passengers too to get vaccinated.
Kaunti ya Nairobi inalenga kuwachanja watu milioni 2.5 kufikia mwisho wa mwaka huu, huku tayari watu 800,000 wakiwa wamechanjwa.
We are hoping that at least by December we'll have at least achieved 70% of them vaccinated, and by, of course, next year we hope that everybody who's eligible will have received the vaccine.
Purity Museo, Darubini.